Ni wilaya yenye mchanganyiko wa makabila mengi ambayo bado yanaendelea kukumbatia tamaduni ambazo baadhi zimepitwa na wakati na zinamkandamiza mwanamke. Mfano mzuri ni kama zile zinazomzuia mwanamke kumiliki ardhi. Wilaya hii ya Hanang iliyopo mkoani Manyara kaskazini mwa Tanzania ina vijiji 96, lakini Wabarbaigi ama Wamang'ati, jamii ya watu wengi zaidi wilayani hapa, wanakadiriwa kuishi katika vijiji 40 kati ya hivyo. Ni miongoni mwa jamii ambayo inamnyima mwanamke haki ya kumiliki ardhi kulingana na mila zao. Lakini kutokana na elimu inayoendelea kutolewa na mashirika binafsi kuhusu sheria namba 5 ya ardhi ya vijiji ya mwaka 1999 inayowezesha kumiliki ardhi kwa hati ya kimila, wanawake zaidi ya 100 katika wilaya ya Hanang wameweza kumiliki ardhi.
Sura zetu unazipeleka wapi?
Na mimi kama mwenyekiti wa kijiji nimefurahia hiyo fursa, hiyo zoezi nimefurahia kwa sababu inanipunguzia mgogoro mbalimbali, mzozo ndani ya kijiji changu. Mimi nimeamini kwamba sasa inapungua baada ya kijiji changu kupata hati miliki na akina mama 100 tuliyopimiwa kupata hati miliki ya eneo lao, wakimiliki eneo lao kisheria. Mimi nimefurahia binafsi.
Miongoni mwa wanawake ambao kwa sasa wanamiliki ardhi wanakiri kwamba elimu walioipata kutoka shirika la Oxfam Tanzania kwa kushirikiana na shirika la UCRT imewawezesha kutambua haki zao na kumiliki hati za viwanja kwa mara ya kwanza katika maisha yao.
Namna ya kufanya. Yaani mwelewane.
Yo allo alhuf mis kungani wa hardate bara ayawi lerok. Ni Dar Salaam tere ayawi.
Kwa kweli tunashukuru sana kwa elimu hii. Kwa mfano mimi nimepimiwa eneo langu la ekari 2, kwa sasa ninamiliki kihalali, nipo huru kulima ama kukodisha bila kizuizi.
Chefirilla hamina serere. Takhta allo watuf milo hirto Sene giza ga arise gadan duya mure kukene.
Mwanamke mwingine alitupeleka katika eneo lake lenye ukubwa wa ekari 2 ambalo kwa sasa analimiliki kihalali kupitia sheria ya ardhi ya vijiji. Kabla ya hapa hakuwahi kumiliki ardhi kisheria. Katika jamii yake ni jambo geni kidogo mwanamke kumiliki ardhi.
Natarajia kulima mazao mahindi na maharage. Hiyo ndo mara yangu ya kwanza kumiliki hilo eneo, maana kipindi cha mbeleni mzee alikuwa ananifuruga na kila mara nikilima hapa na ninyang'anya mahindi na maharage, lakini sasa nawashukuru kwa sababu kwa mara hii hata ninyang'anya, kwa sababu nitakuwa na hati miliki. Mungu awabariki sana.
Kupitia umoja wao huo, wanawake wanaamini kwamba mabadiliko kutoka katika mifumo kandamizi yanawezekana kama jamii zao zitaelimishwa.